Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina ya rabbi. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu naomba twende tukajifunze darasa letu la pili miongoni mwa mrorongo wa madarasa ambayo tumeanza leo. Ni darasa la pili, somo la pili ambalo somo hili litakuwa linafundisha tunasema adarsu thani Alwahhab, linatufundisha jina la Mungu la Wahhab kuwa ni moja ya majina mazuri ambayo yana uwezo mkubwa sana wa kuvuta riziki pamoja na kuvuta kheri pamoja na kuvuta baraka. Tulisema tunayo majina 10 ambayo kazi yake ni kuvuta riziki, kuvuta kheri, kuvuta baraka. Yapo majina 10. Katika hayo majina 10 tukazungumza jina la kwanza ni Arrazaqu. Razaqu, hilo ni jina la kwanza ambalo likitumika vizuri ipasavyo linaweza kuivuta riziki kwa mapana na marefu, linaweza kutengeneza baraka kubwa sana katika maisha yako, linaweza kujenga kheri nyingi sana katika maisha ya mtu husika ambaye analitumia jina hilo. Basi kama hali ilivyo leo, tupo katika jina la pili ambalo jina hili la pili nalo litakuwa na kazi kama hiyo, lakini kuna vitu tu ambavyo vinatofautiana. Kutofauti ni jina, mahesabu na kila baadhi ya mambo, lakini jina, mfumo, matumizi ni kama yale. Tunasema ad-darsu thani Alwahabu. Somo la pili tunazungumzia jina la Alwahabu. Tafsiri ya jina Alwahabu tunasema mwenye kutoa neema na vipawa vingi bila kutarajia malipo. Nani huyo? Ni Allah jalla fi ula. Sasa hebu twende tukajifunze jina hili linaweza vipi kuivuta riziki kwa kasi kubwa ya ajabu. Linaweza vipi kuivuta riziki vizuri na kuleta baraka na kuleta kheri. Naomba tusikilizane vizuri ili tupate kuelewa vizuri na kuweza kutumia kitu kwa usahihi wake. Tunasema kwamba dhakara Allahu hadha al-ism fi qawlihi ta'ala. Dhakara Allahu hadha al-isma fi qawlihi ta'ala, Mwenyezi Mungu amelitaja jina hili katika kauli yake mwenyewe Allah ya kwamba Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Maneno mazito kabisa haya. Mwenyezi Mungu kalitaja jina hili katika aya hii, ambako hii ni aya inayotoka katika Surat Al-Imran aya nambari 8. Inasema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, ya kwamba Mola wetu usizipotoshe nyoyo zetu baada ya kutuongoza na tupe rehma kutoka kwako, innaka antal wahhab, hakika wewe ndiye mwenye kutoa sana, manake mwenye kutuboresha, mwenye kutupa tunachokitaka. Huyo ni nani? Ni Allah jalla fi ula. Sasa hebu twende tukatazame maana al-ismi, Nini maana ya jina hili iliyokamilika kwa uhakika wake? Yani kwa mujibu wa wanawazuoni, wa wanawachuoni, nini maana ya ismu hii, jina hili? Tunasema Al-Wahhab, jina hili Al-Wahhab huwa alladhi yamnahu ibadahu an-ni'ama, yamnahu ibadahu an-ni'ama wal ataya bifadlihi wa karamihi. Al-Wahhabu huwa alladhi yamnahu ibadahu, ya kwamba hili jina Al-Wahhabu ni maana yake ni yule anayewapa waja wake neema. Tunaposema yamnahu, sio yamnau. Ikiwa yamnau maana yake anazuia, yamnau bilaini, huyu anazuia. Lakini yamnahu, yamnahu bilhau, bilhau maana yake huyu anawapa. Kwa hiyo nieleweke vizuri, sijasema yamnau, nimesema yamnahu, yamnahu. Wale wazee wa kukokotoa msije mkasema shehe, unachokizungumza na unachokitafsiri ni vitu viwili tofauti. Naomba nieleweke vizuri, lugha ya Kiarabu pana, sio yamnau, ni yamnahu, hu, he, he, sio aini, sio aini, ni he, yamnahu. Hapa tunasema kwamba Al-Wahhab, jina hili Al-Wahhab huwa alladhi yamnahu ibadahu ni'ama wal ataya bifadlihi wa karamihi. Al-Wahhabu anayekusudiwa hapa ni yule anayewapa waja wake neema na vipawa kwa fadhila zake na ukarimu wake. Bifadlihi wa karamihi, kwa fadhila zake na ikramu yake. Hiyo ndiyo maana ya jina hili Al-Wahhab. Lakini basi hisabu ljumali, jumla ya hesabu ya hili jina, hesabu yake ni kama ifuatavyo. Hesabu ya hili jina tunasema Wahhab lina ile abjadi yake, idadi yake, uzito wake, ukubwa wake ni 14. Kwa nini 14? Ndiyo, kwa sababu tukianzia Wahhab tunaanza na wau. Wau maana yake ni 6, alafu he ni 5. 6 jumlisha 5 ngapi? Tunapata 11. Alafu kuna ha, alafu kuna alifi ya kusimama ambayo ni sawa na 1. Waha, jumlisha 1 ya alifu ile tunapata sawa na 12. Aya, 12 na ile 2 ambayo ni be, wabilbai wahabu, kuna be mwisho ambayo be inasimamia namba 2. Kwa hiyo 12 jumlisha 2 tunapata 14. Kwa hiyo jina Wahhab lina uzito wa nambari 14. Lina uzito wa nambari 14. Sasa nini siri ya namba 14? Tutakuja kuijua baadaye insha Allah, lakini uzito wake ni namba 14. Sasa kwa kuwa tafsiri ya abjadi ni namba 14, maana yake jina hili tunatakiwa tulitumie ipasavyo, kwamba tunatakiwa tulisome mara 14, mara 14 kila baada ya kumaliza swala. Kila baada ya kumaliza sala, ukiswali swala ya subhi utalisoma ya Wahhab kwa kutumia, wanasema sighatu dhikri, na sigha ya kulitamka kwake. Usiseme Wahhab Wahhab, hapana, unatakiwa useme ya Wahhab ya Wahhab. Utaisoma ya Wahhab mara 14. Sasa ipo hivi, Utasoma ya Wahhab mara 14 kwa sababu ni chache sana 14. Ukipenda unaweza ukasoma mara zaidi ya 14, ukasoma mara 314. Inakwenda mwisho kabisa, inasimama pale pale kwenye 14. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakasema tumia kwa 4 4 4 kwa sababu imekwenda kwa mfumo wa 4 4. Kwa hiyo isome mara 444, yani mara 4 4 4. Kwa hiyo wengi, baadhi ya ulama wakasema itumike mara 444. Sasa ukipenda tumia swigha hii kwa kutumia mfumo wa 114 wa 14 kila baada ya swala, lakini ukipenda soma mara 414, no, 444 kwa siku moja, aidha swala ya subhi au swala ya isha. Piga mara 444 kwa kusema ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab mpaka unafika 414. Ni very simple, kwa sababu sio jina refu wala sio kubwa lenye kuweza kukupa wakati mgumu. Kwa hiyo ukimaliza kusoma mara ya 414, kisha utaambatanisha na dua hii ambayo inasema, nisikize kwa umakini sana na nitakuandikia hapa kwenye screen. Dua yenyewe ni hii. Umekwisha kwanza swali rakaa mbili. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili, aidha subhi ama isha, alafu sasa ndipo utaanza. Umeshamaliza kuswali rakaa mbili baada ya kumaliza labda isha ama subhi, alafu ndipo utaanza kuisoma hii ya Wahhab mara 444. Hii ni bora zaidi. Ukishamaliza kuisoma ya Wahhab mara 444, utaisoma dua hii mara 21. Sikilize dua hii inasema: Allahumma ya Wahhab habli min fadlika rizqan halalan tayyiba wabarik li fima a'taitani. Bas, umemaliza. Narudia tena, inasema Allahumma ya Wahhab habli min fadlika rizqan halalan tayyiba wabarik li fima a'taitani. Allahumma ya Wahhab habli min fadlika rizqan halalan tayyiba wabarik li fima a'taitani. Hiyo ndiyo dua yetu. Hii utaisoma mara 21 every day. Fanya hivyo kwa muda wa mwezi mzima, wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia maisha yako. Tia nia zako, fanya dua hiyo, utaona maajabu ya Mola wetu. Mungu haachi kukufungulia mahitaji yako my friend. Lakini pia tunasema khulasatu darsi, ufupishi wa hili darsa tuelezee. Tunasema innal ataa biyadi llahi faman saala llaha biqalbin sadiq wa akhadha bil asbabi raja fadlahu wa rahmatahu, hakika kutoa kuko mikononi mwa Allah jalla fi ula. Mwenye kumwomba Allah, yani atakayediriki kumwomba Mwenyezi Mungu tena kwa moyo wa kweli na akachukua sababu ya kumwomba Mungu kiuhakika kabisa, basi huyu mtu atarajie fadhila za Mwenyezi Mungu pamoja na rehma za Mwenyezi Mungu. Ndiyo katika hii khulasatu darsi, innal ataa biyadillah, hakika kutoa kuko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Faman saala Allaha biqalbin sadiq, yoyote atakayemwomba Mungu kwa moyo uliokuwa safi, Basi wa akhadha bil asbabi, na akaichukua hiyo ya kumwomba Mungu kuwa ndiyo asbabu ya kujenga maisha yake, basi raja fadlahu wa rahmatahu, Mwenyezi Mungu atarejesha zile fadhila zake na rehema zake kwa mtu huyu, na mtu huyu atakuwa miongoni mwa watu ambao wenye kufanikiwa kwa haraka mno. Ndugu zangu, naomba tuyafanyie kazi haya ambayo tumeyafundisha leo, na ninakuomba usiache kusubscribe, usiache kushare na ndugu zako wapate kujifunza hichi ambacho tumekisomesha katika siku hii ya leo. Ndugu zangu, naomba niwaletee tangazo hili fupi kwa ajili ya mfumo wetu wa bukhuri ambayo si nyingine bali ni Turiyu Royal Bukhuri. Bukhuri hii ina uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi zilizotanda miaka mingi, mikosi na mabalaa na kila aina ya ubaya katika mwili wa mwanadamu, vijicho kama ulikanyaga vitu vibaya bila wewe mwenyewe kujua, na kila kilichokuwa kibaya katika mwili wako, kilichokukumba, kilichokuvaa, kilichokupitia, basi ukitumia bukhuri hii kinakwenda kufurumuka, unabaki kuwa safi na salama. Hakika bukhuri hii ukiitumia inakwenda kusababisha kuisafisha nyota yako, inasababisha kukung'arisha mwili wako, kukuletea mvuto, kukuletea raha, kukuletea kheri, kukuletea baraka na kukufanya uonekane kuwa ni mtu bora, mtu mzuri, mtu safi, kwa sababu itakuwa imekuondoshea machafu yote yaliyoambatanishwa katika mwili wako na kukuletea kheri na baraka za kuweza kufaulu katika biashara yako, kufaulu katika maisha yako, kufaulu katika mitihani yako na kuweza kukaa katika muonekano mzuri na kupendwa na watu, kujaliwa na watu na kuweza kuthaminiwa na watu katika kipindi ambacho pengine ulikuwa umeanza kutengenezewa chuki, ghasia na matatizo na majanga. Bukhuri hii ni bukhuri ambayo imetengenezwa kwa matirio 11. Tumeweka kandar, tumeweka jawi, tumeweka sandarusi, tumeweka ubani dhukura, tumeweka manemane, tumeweka miski nyeupe ya unga, tumeweka miski nyeusi ya unga, tumeweka kafuri, tumeweka ambari nyeupe, tumeweka faijali, tumeweka uvumba. Vitu ambavyo tumechanganya katika bukhuri hii, baadhi yapo vinapatikana kwa uwepesi na baadhi yao vinapatikana kwa uzito. Bukhuri hii ndiyo hii ambayo unayoiona hapa. Ni kakopo kadogo, lakini kana kitu kikubwa chenye thamani ya hali ya juu sana kwa kiwango kikubwa sana. Hakika bukhuri hii utaitumia kwa kuichoma na kujifunika shuka, we ambaye mambo yako yamekwama, harakati zako zinakwenda vibaya, maisha yako yanakwenda tofauti, choma kwa kujifunika shuka, jifukize asubuhi na utajifukiza jioni kwa muda wa siku 21. Lakini pia unaweza kuichoma katika nyumba yako kila chumba kwa muda wa siku moja tu, na unaweza kuichoma katika biashara yako. Ni bukhuri ambayo ina asili ya kunukia vizuri na ni bukhuri ambayo imefanyiwa visomo vikali vizuri kabisa visivyokuwa na shaka ndani yake. Yoyote atakayetamani kupata bukhuri hii hakika ataje jina lake na la mama yake. Tutazame kwanza mfumo wa sura yake, inatakiwa isomwe sura gani, kisha tutaisoma sura yake hiyo katika bukhuri, halafu ndipo tutaweza kumtumia bukhuri yetu popote pale alipo insha Allah. Japokuwa kakopo ni kadogo, lakini inaweza kufanya kazi kubwa, na gharama yake katika bukhuri hii shilingi 50,000 kulingana na ukubwa wa matirio yaliyoingia hapa na uzito wa matirio yaliyoingia hapa. Inshallah, kwa yoyote anayehitaji bukhuri hii, basi utapiga simu kwa namba zetu za 0767 52 19 44. Namba hizi zinapatikana WhatsApp na zinapatikana kawaida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.